Tunadhamiria bwana, hatukuja kujaribu kabisa. Tunadhamiria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuja seriously kuungana na nyinyi kitu kimoja. Sisi si wageni, wengine ni wakongwe zaidi hata kuliko baadhi yenu hapa. Kwa hivyo msione kwamba labda hawa ni wageni, si wageni. Tuliondoka kidogo, tumerudi nyumbani. Tumeondoka kidogo, tumerudi. Na nakwambieni tena, maelfu kwa maelfu ya Wazanzibari na Watanzania watarudi. Kuna nyimbo inasema pole pole CUF yaingia Ikulu, pole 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 pole. Kwa hivyo pole pole majani yatapukutika mpaka majani yamalizike, na mti wenyewe hauna tena afya na mti utaanguka. Haya si majani ya mbuyu haya. Ni majani ya mti ambao jani likiondoka halirudi tena, na kwa hivyo wategemee kwamba mti karibu utakauka. Ajenda ni mimi. Sasa leo nafikiri ajenda sijui itaongezeka au vipi, lakini ACT bye bye. ACT bye bye. ACT bye bye. Unasema ACT kiganjani. Unajua maana mtu kuwekwa kiganjani? Unajua maana kitu kuwekwa kiganjani? Haya. Haki! Asanteni sana na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane kwa mambo kama haya tukiwa wengi zaidi na zaidi na zaidi. Buguruni oye! Buguruni oye! Asanteni sana.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Hamad Masudi ngangari, Pemba ngangari, Zanzibar ngangari, Dar es Salaam ngangari. Ndugu zangu, kwa niaba yenu naomba kwa dhati kabisa kutoa shukurani za dhati kwa wageni wetu. Namshukuru sana Hamad Masudi na wageni ambao wamekuja naye, na kwa kweli wote ambao mmepata fursa ya kuzungumza, mazungumzo yenu yamekuwa ni hotuba tosha. Lakini Hamad Masudi kanikumbusha mbali. Hamadi ni mtu wa watu, ni injinia, ni mtu ambaye angekuwa ana kipato kizuri sana kwa kutumia utaalamu wake, lakini kwa sababu ya kuwapenda Wazanzibari ameacha kazi zake za kitaalamu ambazo angeweza kuzifanya sehemu yoyote, sio tu Zanzibar, hata huku Tanzania bara. Namkumbuka sana, kuna wakati tumeenda uwanja wa Taifa tukakutana na Leodegar Tenga. Wakati ule alikuwa mwenyekiti wa TFA, mwenyekiti wa chama cha mpira Tanzania. Tenga alipomuona Hamadi akaenda kumkumbatia, wakakumbatiana. Kumbe walikuwa darasa moja chuo kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha engineer, Faculty of Engineering. Na mimi Leodegar Tenga wakati niko form 5 Pugu Sekondari, nadhani alikuwa form 1 au form 2, lakini alikuwa mchezaji mpira nikimfahamu vizuri. Sifa ya Hamadi Masudi, hana majivuno. Huwezi ukajua kwamba ni msomi, ni injinia, ni mtu wa watu, anawapenda wote, anafanya kazi na kila mtu. Kwa hiyo na imani kabisa tumepata jembe, jembe ambalo litahakikisha tunaimarisha chama chetu. Na ninamshukuru mwenyekiti wangu Waole.
Amin.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.